Mwanangu, ndio maana niliwaambia, unaona hivi vitu kama vile nimevitoa namna hii. Hivi vitu nimeviteketeza na nguvu zake. Mimi ile kitu mimi nimefanya, unaweza stukia paka wenyewe wanakuja saizi. Hata kuna kijana mmoja mimi nimeona akiwa kwa njia anakuja.
Kijana?
Mahala wako kijana anakuja. Nimemuona kwa uwezo wao.
Wapi daktari?
Kijana wake na huyu.
Msiwe na wasiwasi, atakuja na hakuna lolote atafanya.
Wewe anakuanga na furugu daktari.
Hata msiogope.
Msiogope.
Trust daktari.
Tukiwa na ninyi msiwe na wasiwasi.
Unajua uchawi si kila mtu anaweza guza.
Mahala wako saizi wanatetemeka.
Na kama umeona ameguza na ametoa. Hii ni kitu bure.
Wanatetemeka sana. Na pia mimi msichana yangu, mimi nilikwambia vile uliniambia ulikuwa na ndoa na ikafunjika. Bwana yako siku ya leo kwa sasa hivi, hata kabla sijatoka hapa atakupigia simu.
Huyo
Ndoa yako itarudi kama vile ilikuwa.
Hawezi rudi.
Alikwambia aje?
Rudi. Aliniambia yangu na yeye imeisha. Aliniambia yangu na yeye imeisha. Hatarudi kweli daktari?
Mimi naombanga Mwenyezi Mungu, natembea na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na Mungu ako hai.
Atakupigia simu leo hata kabla sijatoka hapa.
Amen. Amen.
Ndio nilikwambia hata mwenye hii vitu mali hako ameanza kuyumba yumba, matumbo imeanza kuungua, akijua there is a problem kutoka kwangu. Unaweza atakuja hapa. Nimemuona anakuja na msiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Guy, daktari.
Yes.
Ndio huyu.
Si nilikwambia?
My husband.
Okay.
Guy.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Ana Nicole.
Tusikie, anakurudisha nyumbani.
Saa hii.
Mungu ni mwema.
Anakurudisha nyumbani.
Hi darling. Hi.
Hi, so I need to apologize for how everything went down, and we need to be back together, I think.
Thank you. Are you sure, my dear?
Si nilikwambia?
You're welcome.
Thank you.
I'm gonna try to sleep and I'll call you in the morning and we can talk about it.
Thank you.
Mimi ni Dr. Nyauma. Yale mimi nimekuambia lazima yanatendeka.
I'm happy for you. I'm happy for you, darling.
Umeona sasa?
I love you. I love you. God is great. God is great. Thank you. Thank you very much.
Umeona sasa yale nilikwambia?
God bless you. Thank you.
Hey, thank you God.
Thank you, Jesus.
Mumeona sasa?
Oh, thank you, Jesus. Thank you.
Thank you, Lord.
Jesus, you have done wonders.
Thank you. Aki.
Oh, thank you, Jesus.
Daktari, asante sana.
Oh, Kwa
Aki, asante sana daktari.
Huyo ni Mungu.
Jehovah, thank you.
Huyo ni Mungu.
Oh, ni Mungu amenitendea.
Huyo ni Mungu.
Amerudisha mume wangu.
Tumeamini.
Huyo ni Mungu.
Oh, my sweetheart.
Guy.
Sio mimi. Simama. Nafikiri utashukuru Mungu popote mahali unatembea. Hata mwenye hii vitu utajipata amejilete kwa sababu
Umesikia huyu mwanaume wake amemwambia I want to apologize.
Yeah. Si unaona sasa?
You have done me well, Jesus.
Na akamwambia kwa usingizi akiamka
Oh, thank you, Jesus.
Si unaona sasa?
Namuota.
Oh, you have done me well. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yesu ni mwema. Mahali popote utashukuru baadaye.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yeah.
Oh my God.
Vitu zetu zote zinarudi.
Oh, you have done wonders.
Okay.
Oh, thank you, Jesus.
Okay, utatuambia kama bado atakupigia tena, sawa?
Oh, thank you, Jesus.
Yeah. Utakuja furahia, sio sasa hivi, simama. Utakuja furahia, usiwe na wasiwasi.
Jesus.
Mungu akipenda kufanya chochote anafanya.
Oh, thank you, Jesus.
Ndio huyu mwenye
You have done me well.
Tulia tusikie.
Ndio huyu mwenye alinifukuza kwa boma.
Hala,
Daktari alinigonga.
Iko namna
Tulia, daktari afanye kazi yake.
Aliniumiza, ona.
Iko namna gani kijana?
Tulia, daktari afanye kazi.
Yeah. Msiwe na wasiwasi.
Wewe ni nani?
Mnaniuliza kwa nini na niko kwa boma yangu?
Kwa jina la Yesu.
Hiyo ni swali ya kuniuliza kweli?
Unajua mwenye unaongea naye kijana?
Sitaki kujua kwa sababu mimi najua niko kwangu.
Sikia kijana, nikwambie. Unaitwa nani kwanza kwa jina?
Mimi ndo nilikusomesha kijana.
Hauna jina.
Mimi
Sasa wewe ni wewe.
Mimi ni mwenye boma.
Ni yeye.
Kijana,
Mimi unaniuliza kwa sababu gani na hii ni boma yangu?
wewe ni nani nakuuliza?
Boma ni yangu.
Na huyu ni nani?
Boma ni yako.
Ah, mimi siwajui.
Haya.
Hautujui.
Siwajui.
Hautujui na mimi ndio nimenunua hii shamba na nikajenga nyumba. Hautujui.
Boma ni yangu. Documents niko nazo. Ama unataka nizitoe?
Uko na documents na mimi ndio nimenunua.
Kijana wewe.
Sitaki kujua maswali
Ngoja kwanza, wewe unaitwa nani kijana?
Mimi nimenunua.
Mimi najua boma ni yangu, documents niko nazo, mkitaka niwatolee mniambie.
Kwanza wewe ndio ulinifukuza kwa hii boma na dada yangu ndo alinunua hii shamba akajenga.
Oh, nani?
Nilikufukuza ukiwa mimi unaniuliza kwa sababu Hii boma ni yangu.
Nakujua sana.
Unaniuliza kwa boma yangu ni nani?
Boma gani?
Boma ni yangu, boma yenye niko ndani ni yangu.
Boma gani?
Boma yenye niko ndani ni yangu.
Ulinunua wapi?
Na documents.
Ulinunua wapi?
Niko na documents. Kununua.
Ninajua shida yenye imekuleta hapa kijana ya. Shida yenye imekuleta hapa ni juu ya ile vitu.
Boma ni yangu, hivyo ndo najua. Nyinyi mimi siwajui.
Mambo yamekuleta hapa kijana ni yale vitu.
Nani alijenga hii nyumba?
Mbona
Daktari amekuja kwa nini? Pea daktari time aongee tafadhali.
Dadako kutoka wapi?
Daktari, nini imemleta?
Mimi najua ni kwa sababu ya hii uchawi yao walikuwa wameweka hapa, ndio maana amekuja kuona mambo. Unaona ile vitu vitateketezwa, nimeviteketeza hii uchawi wenu. Hebu angalia ni nini umeweka katika shingo lako.
Hizo ni vitu za kwetu.
Na kufahamu sana. Na kufahamu zaidi, na hiyo vitu yote itatoka.
Hata nyinyi sitaki ni kwani mmenipata
Wewe ndio ulinunua?
Kijana nakujua sana.
Mpaka na documents.
Kijana nakujua sana na umekuja hapa kwa sababu ya hii vitu yenu hii.
Mimi niko mpaka na documents. Mmewatoa wapi hao?
Hii ni boma ya dadangu.
Hawa watu Kwanza wewe umetoa wapi?
Hakuna kitu utafanya hapa. Wewe sikiza, hakuna kitu utakuja kufanya hapa. Nimejua chenye kimekuleta hapa na hutaweza. Hawa ni wakina nani?
Hawa mimi siwajui.
Hawajui namna gani?
Mnanijua?
Na ni madada zako.
Mnanijua?
Wewe kijana, hakuna kitu utafanya.
Mimi hamnijui. Na hii boma ni yangu. Na vitu zangu najua zinafanya kazi.
Hiyo vitu hakuna vitu vyenye itafanya.
Vitu gani?
Kazi.
Vitu gani?
Wewe unataka kujua nini? Wewe unataka kujua nini? Mimi niko na vitu zangu najua zinafanya kazi.
Hiyo vitu yenye uko nayo hakuna vitu vitafanya.
Najua pia Mungu mwenye naabudu anafanya kazi.
Wewe sikiza, hiyo vitu vyako hakuna kitu yenye itafanya hapa.
Hakuna. Mimi na imani.
We ribo si
Jina la Yesu. Nini kafanya? Nini nafanya? Ni nini mmemfanya tena?
Daktari, nini imefanyika
Ni nini mmemfanya?
Anapewa adabu yake.
Ni nani namfanya tena?
Wacha huyu nimpe adabu yake kwa sababu ametafuta.
Anafanya nini?
Huyu ametafuta.
Daktari, muongeze hiyo tumbo imuume zaidi.
Huyu kijana lazima atatii amri.
Ametutesa kwa hii familia.
Na nini hii ameweka kwa shingo hii?
Unaona vitu zenye waliweka?
Yeye na uchawi yake yote
Ameweka kwa shingo hizi. Hizi ni
Hizi vitu gani ametuwekea?
ni ile hajui anaongea na nani.
Ni nini hivi?
Ni ile
Zenye ameweka kwa shingo hizi.
Fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo. Hawa watu sitaki niwaone kwa hii boma. Fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo.
Hakuna kitu utafanya kijana wewe. Haujui unaongea na nani. Ribosi. Hiyo vitu vyako havina maana, havina nguvu yoyote. Hiyo ni vitu vya giza.
Zitafanya.
Jina la Yesu. Daktari.
Adabu nitakupa mpaka utajua unastahili ufanye nini.
Utasema ukweli ama uendelee?
We useme ukweli, unataka namna gani na umekuja kwa nini?
Na imani ya kwamba zitafanya kazi.
Haya,
Hakuna kitu kitafanya.
Maliza hizo nguvu.
Ribosi.
Maliza hizo nguvu zake. Hizo vitu wametuwekea kwa boma zimetufanya tumeteseka.
Hizi ni nguvu za giza, hazitafanya kazi kwenye mwanga.
Uchawi mnaturoga.
Waliona nyota yangu.
Mnakatalia kwa shamba yenye sio yenyu, shamba ya dadangu yenye amejenga.
Daktari, acha niongee ukweli.
Mulifanya nyota yangu.
Sema ukweli.
Niongee ukweli.
Sema.
Hizo vitu zote ni zangu.
Mtulize tumbo.
Ni zangu.
Mtulize daktari ndio.
Sema
Vitu zote ni zangu.
Daktari mtulize.
itulie katika jina la Yesu. Sema ukweli.
Asante.
Umetulia tumbo?
Asante daktari.
Umetulia?
Sema ukweli.
Tumbo imetulia.
Imetulia.
Haya, sema.
Asante.
Amka sema.
Akae hapo. Amuke kwenda wapi?
Akae chini. Hiyo vitu umeweka kwa shingo ni nini?
Hizi vitu zote ni zetu.
Zitoke.
Alafu hii mavimbo unabebea madada zako utafanyia nini?
Shindwe.
Sikuwa naamini ya kwamba kama watairudi.
Nataka munyamaze muelezwe. Tulia.
Aliniumiza.
Tulieni muelezwe.
Ya.
Tulia daktari huyu awaeleze kenye amefanya.
Ni nini ulikuwa umefanya kijana?
Niko na marafiki zangu walikuwa wamenioji wakati mwingine, wakaniambia kwamba kuna mahali tunaweza enda nao, na wakanipeleka tukaona ya kwamba kuna venye wanaweza nisaidia ili niweze kuwaondoa madada zangu katika hili boma.
Ndio.
Fanyaje mpaka sister yako akawa kiwete?
Ni vitu zenye walinipatia nikakuja nikaweka katika boma ambazo ya kwamba zilikuwa ziko na nguvu.
Zilifanyaje daktari? So mtu anaweza kuroga hapa ukiwa US na inafika.
Mtu anaweza kulaga, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mamlaka alinipa ni ya kuvunja vunja hiyo hata ikiwa kule Canada.
Hebu eleza vile ulifanya.
Ulifanyaje kijana?
Sisi tulienda Nilienda mahali na marafiki zangu wakanipatia vitu nikakuja kwa boma nikazika.
Sema tumsikie.
Ili hawa watu wasiwahi onekana kwa hii boma kwa huo muda wote.
Kwa nini wamewahi kufukuzwa kwa hiyo boma?
Si kufukuzwa, lakini sisi ndio hatukuwa tunawahitaji kwa sababu hao si damu yetu.
Lakini si ni yeye alinunua shamba?
Hii haina issue kwa sababu hata sisi tumewasaidia wakiwa wadogo na tuliwachukua wakiwa mayatima.
Na ile nyumba nyingine ambayo alikuwa ameanza kujenga mpya iko wapi?
Nyumba mimi siwezi jua kwa sababu hii ndio mimi najua na ndio nyumba tunaishi nayo. Tunaishi ndani.
Kwa jina la
Hivyo tu ndio mimi najua.
Hii uwezo wenye hii kitu uko nao kwa shingo na kafanya ina kazi gani?
Hii ndio miungu zangu.
Nataka utoe hiyo kitu tuende kuteketeza na ile uchawi wenu wengine.
Kama mbona nitoe daktari?
Itabidi utoe kwa sababu Yesu anasema
Yesu.
Nina nguvu za kutoa hiyo na kuvunja vunja nguvu zake, ndio maana nimekurusha chini na ulifanya nini?
So unamaanisha nikitoa hizi vitu mimi pia naenda kuwa na uponyaji?
Jina la Yesu.
Hapo
Daktari, nakuuliza swali. Nikitoa hizo vitu inamaanisha kwamba nitakuwa na uponyaji?
Yeah, utatoa iende kuteketezwa pamoja na ile.
Mimi niko radhi kutoa daktari. Kama hiyo ndio itanifanya nikuwe na uponyaji, niko radhi kutoa.
Basi Toa.
daktari. Nahisi kama roho yangu inakuwa ngumu kutoa.
Na umekataa kutoa?
Nahisi kama roho yangu imekuwa
kwa sababu ni nguvu za giza.
Hivyo ndo najua.
Ukitoa unapona.
Sina uhakika wa kutoa
Ukitoa hivi vitu utapona. Sasa ndio hata tena tumbo itaanza kukuuma.
Kutoa daktari.
Kwa nini usitoe?
Sitaki kutoa.
Huyu hata vile nilikuwa nakaa huko nilikuwa naona akizunguka uchi na ako na hiki kitu kwa shingo. Sasa
Sitaki kutoa daktari.
Toa hiyo kitu bro.
Hiyo kitu.
Hiyo kitu itakukost.
Wacha nikae nayo.
Hiyo kitu
sitaki kumuona kwa hii boma. Alikuwa analeta wanaume kwa hii boma.
Tena umeanza.
Alikuwa analeta wanaume kwa hii
boma. Ni ya dadangu, dadangu ndo alijenga hii boma na nienda alinunua hii shamba.
Na hakuna kitu nataka utoe kitu kusudi nikusaidie.
Hata kidogo sitoi.
Kama utoe hiyo kitu nimekuamuru toka na uende kabisa, usirudi huko.
Daktari, siendi.
Toka, toka na uende.
Toka kwa jina la Yesu.
Yaani nguvu zinamtoa.
Toka uende kabisa. Uweze kurudi.
Nguvu zinamtoa. The funny thing yenye na daktari. The funny thing tunanishangaza ni anasema siendi akienda. Yaani nguvu zinamtoa.
Zinamtoa, hizi ni nguvu za giza, hazina uwezo katika mwanga. Yeah, so lazima aende ndiposa tujue ni nini Yesu ni nani. Wewe ndio ulikuwa sijaongea na wewe. Unajua wewe unaona mahali ulifukuzwa hapo ni kwa sababu wewe ulikuwa na nyota. Nyota kwanza ungefanya mingi.
Ni kweli daktari.
Lakini sasa mahali wewe uko unaweza enda mara upatane na bwana mwingine alikuwa anataka kuchukua, ni bwana mchafu, anapita huko anafanya hii na kile mpaka hata unashindwa kuridhika na mambo yake.
Ni kweli.
Lakini ulikuwa na nyota mzuri, hata ungekuwa mwimbaji mzuri sana. Sasa hivi nina uwezo wa kurudisha nyota yako, nikupe ile nyota yenye inaweza kukupanga vizuri, uende popote mahali unapenda. Si unaona hata niliambia dada yako juu ya bwana yake, si unaona amemwambia arudi.
Ndio, najua daktari.
Yes. Na unaweza kukubali ya kwamba kuna bwana ambaye alikuwa amekuoa?
Niko na bwana mwenye alikuwa amenioa, but bwana alikufa, alipata accident akaniachia watoto. Sasa ndio nang'ang'ana tu na watoto. Yes.
Sasa nafikiri hivi karibuni unaweza pata bwana mwingine. Nitakufanyia maombi alafu nyota yako itarudi mzuri.
Amen.
Na utapata bwana mwenye anaweza kukuoa, bwana mwenye mnaweza kutembea na yeye.
Nitashukuru.
Kulia kushoto, kulia kushoto.
Nitashukuru.
Na utatembea. Ungekuwa hata saizi wewe ni tajiri wa kutosha.
Nitashukuru daktari.
Yes.
Yes.
Sasa nafikiri unaona wewe kwa chochote kile unataka kufanya, jaribu kufanya tu kama mtu. Kama ni kwa mfano, ukitaka kwenda kanisa, enda kanisa. Ukitaka kwenda hata Radio Maria, jaribu fika huko. Kusudi mwili yako inajifanya mzuri, mwili yako ikuwe sasa mzuri, ukitembea tu utakuja kukutana na hiyo bwana yako mahali popote unapenda.
Nitashukuru.
Unajua wewe kwanza hata ungekuwa tajiri mkubwa sana kushinda hata dada yako mwenye yako Canada.
Ndio.
Lakini yeah.
Daktari, Niko na swali.
Yeah.
Na mimi mbona watu wananichukia?
Wewe ni kwa sababu nyota yako ilikuwa ni mzuri, kwa sababu si unaona wewe uko na mali. Lazima uchukiwe. Unajua miti mwenye matunda, huo mti ndio unarushwa mawe.
Sijakataa.
Yeah.
Mti mwenye matunda urushwa mawe.
Yeah.
Lakini hii kwangu imekuwa too much.
Nyota yako ni ya kukataliwa kila wakati. Ndio maana unapata nini? Unapata shida namna hiyo kila wakati. Yaani mtu anakuwa na hasira na wewe.
Lakini Kupitia vile umetusaidia, umeng'oa hizi vitu zote, najua kuanzia sasa vitu zangu zote zitarejea.
unaona?
Juu kitu ya kwanza mume wangu alisharejea. Number one imefanyika, first miracle.
Yenye nimeona. Amerudi, nimepokea uponyaji. So kutokea hapo najua vitu zangu zote zitasimama, lakini nasisitiza saidia dada yangu. Tutoe ile wenye wamechukua nyota yetu, tunataka turejeshe nyota zetu. Zirudi. Vitu zetu ziendelee.
Nyota yenu itarudi.
Hii boma si unaona vile inakaa. Nataka kuirekebisha hii boma yote, nipige fence vizuri. Dada yangu akae hapo, mjengo yangu unapoendelea, dada yangu akae mahali safe, nimwekee pale gate.
Nyota yenu itarudi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitu chochote kinashindikana chini ya jua. Nafikiri nimekuambia utakuwa msichana mzuri wa kutembea mahali popote na kufanya chochote kile ambacho unastahili ufanye.
Na daktari, kila siku naota nanyang'anywa watoto, shida inaweza kuwa nini?
Mimi najua watoto hujanyang'anywa. Na sasa hivi ukiwa na imani hawataenda. Unakuanga unaotanga ndoto zingine mbaya mbaya. Si ndio?
Kabisa daktari.
Sasa ndoto kama hizo ukishaamuka unazikemea.
Na mimi niliota nimeshika pesa mingi, asubuhi nikaamka nikakuta sina pesa. Na mimi ni mtu wa kuota maneno ya kwenda mbali. Lakini nashindwa ni nini hii inafanyika? Kuna vifungo nimefungwa ama?
Nyota yako ni ya kupata pesa. Lakini kwa sababu umefungwa, hizo pesa zako hazifanyi kazi. Unaona unapata pesa, pesa zinakuja zinafanya nini?
Zinatoroka.
Zinapotea. Na hapo sasa unahitaji maombi. Na nitakuombea hizo pesa sasa zitakuja kufanya kazi ambayo zinahitaji.
Inahitajika.
Wewe nyota yako inaonyesha wewe unaweza kuwa tajiri mkubwa sana.
Amen.
Yeah.
Oh.
Daktari, mi nimeota hii shamba yenye dadangu amenunua imelimwa yote mpaka hapa hivi kwa nini? Sasa alafu nikaona moto inawaka kwa hii nyumba. Sasa sikuelewa shida ilikuwa nini.
Sasa hapo ndoto zako hazikuwa mbaya.
Yes.
Unaona yule kijana ambaye ni ndugu yenu mwenye alikuwa amewawekea hii ule nilifukuza kutoka hapa, ndiye ako na mpango ya kuja kuchoma hiyo. Lakini nina ukweli hatafanya chochote kwa sababu nguvu zangu mamlaka nilipewa. Vile mimi nilimfukuza alienda na kuenda. Yeah.
Tena jana vile nilikuwa nimelala nikaota kuna nyoka kubwa inazunguka hivi kwa hii nini ikafika pale vile nilikuwa nimesimama hapa ikasimamisha kichwa ikaenda. Sasa nikashindwa ni nini hiyo nyoka imetokea wapi? Niliamka asubuhi kwenda kuangalia sikuona.
Hayo ni madhabahu ya giza yenye mimi huyu sitayapa nafasi.
Okay.
Vitu kama hiyo nitafunja vunja viende kama vile mliona ama mtaona. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naomba unapoomba katika hii boma ukanyage kila kona, utuzingire kwa hii kona, hii nyumba utakase, juu vile tutaingia ndani nisigonjeke tena.
Nina matumaini nyumba nitaombea na hakuna chochote kitakao kuja kuwafanyia hii ama kile. Kwa sababu tumefanyia maombi. Yeah. Na tunasindikiza kabisa na maombi mazito na kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa.
Sasa huyo kijana hatarudi kabisa.
Hawezi akarudi huku kwa sababu yeye na mambo yake ya giza yaende na kwenda.
Tunataka upigane na yeye kiulimwengu ya kiroho.
Mimi naitwa Dr. Nyauma. Sio rahisi sana kuja kunitingiza.
Okay.
No, ile kitu mimi nimesema ndio hiyo inatendeka. Yeah.
Tutashukuru sana daktari.
Tutashukuru kwa yote.
Nashukuru kwa yote umetenda katika hili boma.
Yes.
Hata mimi kuna kitu nilikuwa nataka kusikia. Huyo Karo nilisikia akikueleza kwamba anaota akiwa na pesa, akiamuka anapata hana pesa. Hiyo ni inamaanisha nini?
Nyota yake ilikuwa ni ya utajiri. Lakini kwa sababu sasa nguvu za giza zimekuja zimesambaratisa, hizi pesa anazipata na zinaanza kupotea namna hii. Akitaka kuzipanga hazipangiki. Sasa yeye amefungwa na uchawi. Hii uchawi ni ule mimi nakemea na kila kitu kinakuwa sawa sawa, nyota yake itarudi kama vile ilikuweko.
Amen.
Yeah.
Okay.
Shukuru sana.
Na nafikiri mahali ninyi muko, mimi nafikiri msikuange na wasiwasi sana. Mimi nafikiri dunia hii ina mapito yake Kama vile iko na mapito na sisi ni akina nani?
kabisa.
Tutajaribu juu chini na hakuna chochote kitakayeweza kutendeka mbele yenu. Yeah. Nina nguvu hizo. Niliwaambia mimi ninatibu magonjwa mingi Yeah.
kabisa. Nashukuru juu tumeona kweli.
Yeah.
Tumeona kazi yenye umefanya kupitia kwangu. Ili boma limefunguliwa. Kupitia kwangu tumeona vitu zitaanza kuchange.
Yeah.
Juu zimeanza Tena tunaona zitabadilika kabisa.
Yes.
Na hatutakuwa waoga tena.
Kila kitu kitatendeka, wewe utapata Bwana hivi karibuni.
Amen. Pokea.
Na utapata Bwana mwema na utaenda utaishi kwa ile njia ambayo inahitajika.
Amen.
Yeah.
Amen.
Hakuna yeah.
Kitu kingine ningependa ufanye ni wakati tunaondoka hapa kwa hii nyumba, tafadhali daktari, ningependa utakase hii boma, hii shamba utakase. Kama huyo kijana alikataa yeye hataki kusaidiwa, nipe niongee hii kitu ndio nisikike vizuri. Kama huyo kijana amekataa kusaidiwa kwa sababu yeye ni mchawi na ako na mambo na uchawi na amesambaratisha sister yake mpaka kuumia na kila kitu. Sasa nataka uombe mtu mbaya mwenye anakanyaga kwa hii boma asijaribu kuingia
Katika jina la Katika jina la Yesu ataenda.
moto.
Na nafikiri mambo ya uchawi ndio yale nilimwambia atoe kile kitu alikuwa ameweka shingoni na akakataa. Kile kitu kinamdanganya. Ule ni ibilisi anayeishi naye. Na atateketea na ile uchawi yake mpaka atokomee kabisa. Yeah. Na vile mimi ninaongea namna hii, ninaongea kwa ule uwezo ambao nilipewa. Sitaongea kitu kipite bure. Kama vile mimi nimekuambia utapata Bwana na utapata.
Amen.
Wewe utanunua magari.
Amen.
Nyota yako itarudi.
Jesus name.
I receive.
Yeah.
Amen.
Unaweza kuongea jambo lolote kuhusu tena?
Mimi daktari, nashukuru sana kwa yote umetufanyia leo. Nashukuru umeniambia, umeniombea, nitapata mme, tashukuru alinde watoto wangu, juu watoto wangu wanalia kila saa wakiniuliza baba, nashindwa hata nitawajibu nini.
Watoto wako wataishi kwa amani bila chochote kitakachokuja kuweza kuwafuruga, ukiwa wewe na mume wako na boma lako. Wewe pia kwa hiyo utajiri wako, utajiri utakuwa ukifanya ukiwa wewe na mume wako.
Amen.
Yeah.
I receive.